Okay, karibu katika familia ya FBI 255 ambayo ni channel yetu pendwa ambayo inatuletea signal na setup kila siku na kila kukicha. Tunajitahidi kufanya hivyo ili mradi tuendane na sawa, hata kama kuna mtu ambaye hana uwezo wa kufanya analysis au ana uwezo lakini kuna vitu anahitaji kuimprove, tunasaidiana hapa. Lakini pia tunasema kama una chochote umeona katika chati kimekosekana, unaweza ukaweka kwenye comment ukakiongezea hapo, ili tuanze kwenda kwa pamoja na kila mmoja awe na uelewa kwamba ni nini kinaendelea katika market. Sasa leo ningependa tuangalie analysis ya USD ZAR, lakini kabla hatujaendelea na kufanya hiyo analysis, ningekuomba upate kusubscribe, kulike na kucomment na pia ushare kwa watu tofauti tofauti, ili elimu hii wafikie watu walio wengi. Na njia pekee ya kufanikisha katika hii biashara ni moja, kuachana na kitu ambacho kinaitwa uchoyo na uroho, na pia kuwa mzalendo. Lipende taifa lako, jipende we mwenyewe. Ukifanya hivyo, manake utaondoa mawazo yoyote yaliyo mabaya katika kichwa chako, na ukiondoa mawazo yaliyo mabaya katika kichwa chako, manake kutakuwa na upendo. Ukiwa na upendo, manake akili yako inakuwa flexible katika kujaji kila kitu ambacho kina haki na kinaweza kukuletea vitu ambavyo ni positive katika maisha yako. Lakini ukijaza madudu katika kichwa chako, sidhani kama unaweza ukapata kitu ambacho ni chanya ambacho kinaweza kikadrive maisha yako. Kuwa mwenye upendo, kuwa mzarifu. Haya ya desire. Na kumbuka na spread kidogo ambazo ni kubwa. Kwa hiyo unapoingia kwenye market inatakiwa uwe makini. Uwe na makini katika vitu vyote, either katika zone, na uwe makini katika candlestick formation, na ujue kwamba entry inayoenda kuifanya naifanyia mahali gani na kwa nini nimeifanya. Kitaalamu tunasema inatakiwa ukipata entry uchukue dakika 10 kuijaji kwamba hii entry inayoenda kuifanya ni ya namna gani. Either nimeona candlestick formation zipo vizuri, na nimeona pattern zipo vizuri, na nimeona ipo katika zone fulani. Either hapa inatakiwa ni buy au ni sell kwa sababu nimeona kitu fulani. Dakika 10 utumie tu kuijaji hiyo entry kabla hujaingia. Alafu kitu cha pili, ukishafanya hivyo, tunasema watu unaweza ukajikuta una knowledge kichwani ya 90%, lakini ukafanya maamuzi kwa kutumia 10% tu katika kuingia market. Sasa je, zile 80 umeziacha au umemwachia nani na kwa nini unazo? Ndio maana watu wengi wanatengeneza hasara kuliko faida katika biashara ya forex. Wanatumia knowledge ndogo sana kulingana na knowledge walionayo. Knowledge anakuwa nayo kubwa, lakini anatumia vitu vidogo sana katika kuijaji market. Sasa angalia hiki kitu. Maanake nategemea kwamba hii market either imove hapa kwenda hapa, imalize hapo kwamba ifike hapa. Either kwa sababu tunasemaga MOW pattern inaweza ikawa na mguu mmoja mrefu au mguu mmoja mfupi. Sasa either inaweza isifike katika mguu wa kwanza ulio be formed hapa, ikawa na mguu wa pili mfupi ikaishia hapa, au ikawa na miguu inayofanana ikatengeneza kitu ambacho tunaita double top. Ikishatengeneza ikafika hapa, ndipo ifanye kushuka. Sasa ndipo tuiseli kutoka hapa kuja hapa. Inaweza ikaja hapa pia. Ikifika hapo tunasema a zone must be respected. Ikifika hapo pia inaweza ikafanya hiki kitu ikabounce ilikotokea, kwa sababu hiyo ni zone. Kwa unapokuwa umehold unakuwa unajua nimehold nini, na tunasema patience na risk inakuwa ipo vizuri. Kwa market yetu tunaweza tukaisubiri hapa, kwamba market yetu tunaisubiri hapa. Lakini kitu kingine ambacho tunasema inatakiwa ukizingatia sana ni risk reward ratio, kwamba mtu unakuwa unachukua riski kiasi fulani, kwamba aidha kama napoteza kitu katika market nitapoteza kiwango fulani. Kwa mfano hapa tukipata reversal candlestick ambazo na confirm kwamba huu mguu hautaishia hapa ilipokuwa imeishia hii huu wa kwanza, manake hii market inaweza ikageukia hapa, candlestick zikatengenezeka reversal candlestick zikageukia hapa, manake risk ambayo utakuwa umeichukua wewe ni hii ya hapa, manake stop loss yako manake inabidi ikae katika zone hii hapa, kwamba itakaa hapa, manake pips zilizopo kutoka hapa hadi hapa ndo riski yako. Sasa reward yako manake ni kutoka hapa ulipoichukulia market mpaka hapa. Sasa itategemea humu njiani utakutana na zoni ngapi, manake kuna zoni za aina nyingi. Manake unaweza ukaweka take profit ya kwanza ni hii hapa, ambapo pana zoni pia, zoni ndogo ambayo sio main, tunasema ni minor resistance ni zoni hii ambayo ni hii hapa, kwamba market inaweza ikafika hapa pia ikabounce, sio kwamba inaweza ikatembea kama nilivyoonyesha tu moja kwa moja, hapana, kwamba itasita sita njiani, lakini itakuja kufikia hapa nilipoweka hii support yetu. Sasa pia ikitoka hapa, manake tunaona kwamba kuna zoni pia ndogo nyingine hii hapa. Kwa market inakuwa inatembea zone to zone, ikifika hapa ina bounce kidogo, inaweza ikabounce kidogo ikarudi juu, ikarudi juu, afu ndo ishuke chini. Alafu pia hapa hapa hivyo hivyo ikabounce ikarudi chini, ikafika hapa ikabounce ikarudi chini, hivyo hivyo. Alafu pia the same time inaweza pia market ukajikuta ipo katika mwambao huu, manake kuna zoni fulani hapa. Kwa inapita katika zoni tofauti tofauti mpaka inafika mahali ambapo panatakiwa. Pia pana zoni hapa, pana zoni hapa. Kwa TP zako itategemea kwamba TP1, TP2, TP3, TP4, TP5 unaweza ukawa market yako umemaliza kwamba imefikia hapo. Lakini pia tunasema tuna kitu kingine ambacho tunaita multiple time frame analysis. Je, mimi nimekuja kuiangalia tu katika 4 hour kwamba imekaa hapa. Je, key level katika time frame zingine imekaaje? Ukiangalia 1 hour na day 1 kwa mfano, tunasema market kama una trade kwenye dakika ngapi? Dakika 30, lazima uanze kufanya analysis kutoka kwenye 4 hour. Unaangalia 4 hour imekaaje, 1 hour imekaaje, na pia unaenda kwenye 30 minutes kuangalia imekaaje. Ukiona unaona vitu ambavyo vinashabiana kwamba vyote vinakuruhusu kwamba hii market ni ya kusell. Zote time frame tatu zote zinakuambia kwamba bwana, hii market ni ya kusell, ndipo unafanya maamuzi. Lakini pia unaweza ukakuta kwenye 4 hours unaona kitu cha market kwamba ina sell, unaenda kwenye 1 hour unaona market inakwambia ni ya kubuy, manake hiyo market inatakia uiache kwanza, haijakaa sawa. Lakini ukikuta 4 hour inasema market ni ya kusell, unaenda 1 hour ni ya kusell, 30 minutes unaenda inakwambia ni ya kusell, manake unachukua maamuzi ya kuisell hiyo market. Market inakuwa ina usalama zaidi, manake risk unakuwa umechukua kidogo sana ya hiyo market. Lakini pia tumwangalie huyu USD ZAR day 1 amekaaje, ambao day 1 tunamuona atakuwa amekaa katika mfumo huu. Tunaona zoni zetu ambazo tulikuwa tumezichora ni hizi hapa. Zoni zetu ambazo tulikuwa tumezichora ni hii, zitakuwa zinaonekana katika mfumo huu hapa. Sasa market ilikuwa inapanda, maana hizi nilizicholea katika time frame ya 4 hour. Tunaona kabisa kwamba hii market manake ipo hapa, tunaona market ipo hapa, manake inaenda kutengeneza kitu ambacho tunaita double top. Kwa hiyo market naona inaniambia kitu ambacho nimekiona kule kwenye 4 hour na hapa ni vitu ambavyo vinashabihiana, manake market ipo katika mwambao huu, manake bado pips kidogo sana zifike hapa. Sasa hapa nikiangalia nikitoa hizi nani zetu ambazo nimezichora trend line hizi hapa, sorry kidogo, nikizichora nikizitoa hizi ili tuone kabisa market imetengeneza nini hapa. Market tuione imetengeneza nini, maanake tunaona kabisa imesha ime open key level kabisa ya kwamba market kuna uelekeo imeshautengeneza. Unaona market kama hii hapa. Hii market panakuwa bado pips kadhaa kutoka hapa mpaka kwenye hii trend line. Sasa je, itatuachia nini hapa? Hiyo ndo nasema tunasema mtu anaweza akaiona pattern fulani inaenda kuwa formed, anaingia kwenye market, lakini bado haijabe formed. Kwa market inatakia usiingie mpaka itengeneze kitu fulani ambacho unakitegemea kwamba hiki ndio kinaenda kutengeneza, ndipo uingie. Nje na hapo inatakia usiingie katika hiyo market. Ukishaona tu kutengeneza, kwa mfano ikafika ikahiti hapa, tunaingia katika hiyo market. Maana time frame hii ya day 1 na 4 hour vinaniambia kitu ambacho kina ufanano. Kwa hiyo tunategemea tu itupe key level za ifungue candlestick formation, kwamba tukiona confirmation ya candlestick kwenye 4 hour au kwenye 1 hour tunaweza tukaitumia hii market tukaingia. Kwa hiyo tunasubiri tu kwamba nini kitatengenezeka katika time frame ya day 1, 4 hour.